Raymond Allen Mwandemele maarufu kwa jina la Bishanga alizaliwa huko mkoani Mbeya tarehe 14 Julai 1969 katika familia ya watoto wanne wa Bwana Allen Fowell Mwandemele na Bibi Emily Lutilo Mwaipaja. Yeye ndiye mtoto pekee wa kiume katika familia yao, akiwa ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Safari yake ya elimu ilianza mwaka 1978 katika shule ya msingi Mwenge mjini Dar es Salaam, ambapo alihitimu mwaka 1984. Mwaka uliofuata akajiunga na shule ya sekondari ya Kipoke na kisha akahamia shule ya sekondari Sangu iliyoko mkoani Mbeya na kumaliza masomo ya sekondari mwaka 89. Mwaka 1990 akachaguliwa kujiunga na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT na kuhitimu mwaka 1992, na baada ya masomo hayo akaamua kujiajiri mwenyewe kwa kufungua gereji ya kutengeneza magari. Katika kazi hiyo ya ufundi wa magari, kipaji chake cha ucheshi na uigizaji kikaanza kudhihirika. Wateja wakavutiwa na mbwembwe zake, na hapo ndipo jina lake likaanza kupata umaarufu. Mwaka 1993 alikutana na Dr. Ayub Rioba Chacha ambaye kwa sasa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambaye alimtia moyo na kujiingiza rasmi katika sanaa ya maigizo. Ni kupitia mwongozo huo Bishanga akaanza kushiriki katika vipindi mbalimbali vya maigizo vilivyokuwa vikionyeshwa kwenye television, akipewa nafasi ndogo ndogo za kuigiza. Wakati huo huo, rafiki yake Adam Aaron akamtambulisha kwa Anna Constantine ambaye ni maarufu kama Waridi, ambaye naye akampeleka kwa Tekla Mgaya anayejulikana zaidi kama Aisha. Wote kwa pamoja walimkubali na wakaamua kushirikiana. Ili kukamilisha kikundi walichokusudia kuanzisha, wakamkaribisha Makusaro na kwa pamoja wakaasisi kundi la 4 for You. Kupitia kundi hilo walitengeneza michezo mingi ya maigizo ya televisheni. Mwaka 94 kikundi hiki kikamsajili rasmi Singo Mtambalike maarufu kama Richi Richi. Akachukua nafasi ya Makusaro ambaye alijitoa miezi michache tu baada ya kujiunga na kundi hilo. Umaarufu wao ukapaa zaidi kupitia igizo maarufu la Fumanizi ambalo huko lilimtambulisha rasmi Richi Richi na kuwapa nafasi kubwa zaidi katika sanaa. Ilipotimia mwaka 1998, Bishanga na wenzake Richi Richi, Aisha na Waridi wakabadilisha jina la kundi lao kutoka kuitwa 4 for You na kuitwa Nyota Ensemble. Kwa kushirikiana na Singo Mtambalike, kwa mara ya kwanza nchini Tanzania walibuni michezo ya maigizo mfululizo, yaani series, badala ya maigizo yaliyokamilika kwa siku hiyo hiyo. Ubunifu huu ulipokewa vema na watazamaji na ukawa chachu ya mafanikio ya tasnia ya maigizo nchini. Kupitia Nyota Ensemble wakasajili vipaji vipya akiwemo Jacob Steven yaani JB, Yvonne Sheri Mona Lisa, Susan Lewis Natasha, Sabrina Isa Shaban, Keti Rupia, Sekioni David, marehemu Mzee Kamba Ulaya na Mama Bishanga. Tamthilia kadhaa zilizopata umaarufu mkubwa zilizalishwa nao, ikiwamo ile iliyoacha alama ya kudumu, Mnyonge Mnyongeni. Hata hivyo, mwaka 2000 kundi la Nyota Ensemble likavunjika. Bishanga akaamua kujiondoa kidogo katika sanaa na kurejea masomoni. Alijiunga na chuo cha uandishi wa habari Tanzania School of Journalism TSJ na kuhitimu mwaka 2003. Baada ya hapo, akiwa na rafiki yake wa siku nyingi Respicious Tibazarwa, wakaasisi kundi la stand-up comedy ambalo lilikuja kujulikana zaidi baadaye kwa jina la The Comedy Show, na huo ulikuwa mwaka 2004. Bishanga akiwa mtayarishaji mkuu na Tibazarwa akiwa mwezeshaji mkuu. Kupitia The Comedy walitambulisha majina makubwa yaliyokuja kung'ara baadaye, akiwamo Lucas Mhavile yaani Joti, Emmanuel Mgaya yaani Masanja Mkandamizaji, Mark Regan Kipara, Isaya Mwakilasa wa Kuvanga, Mjuni Bajwauka Mpoki na Joseph Shamba yaani Vengu. Ingawa kipindi kilipokewa kwa mapokeo chanya kabisa, changamoto za kiuchumi zikasababisha Bishanga na mwenzake kuuza kipindi na haki zake zote kwa kituo cha television, na hapo akarudi nyuma kujipanga upya katika safari yake ya kisanaa. Licha ya kuwa muasisi wa kundi hilo mashuhuri la The Comedy, Bishanga pia ameshiriki katika filamu na tamthilia nyingi, ambapo filamu ya Mama iliyotayarishwa na marehemu Hami Rajab ndiyo anayoitaja kuwa filamu yake bora ya wakati wote na yenye kumbukumbu ya kipekee, kwani hiyo ndiyo ilikuwa kwa mara yake ya kwanza kushiriki. Kwa sasa Bishanga ameweka malengo ya kuanzisha Art Federation and Tanzwood ili kukuza zaidi filamu na sanaa nchini Tanzania. Akiwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 30 katika tasnia ya maigizo na filamu, anajivunia kulea wasanii wengi waliopata mafanikio akiwamo Singo Mtambalike. Nje ya sanaa, Bishanga ni fundi stadi wa magari na mitambo mikubwa, ni mjenzi, ni mume na baba wa watoto wawili. Anapenda michezo ya mbio za magari, kusafiri, ufugaji. Ni shabiki kindakindaki wa Simba ya Tanzania na Manchester United ya Uingereza. Kwa hakika, Raymond Allen Mwandemele Bishanga ni jina lililoandikwa kwa wino mzito katika historia ya maigizo na filamu Tanzania. Ndiye mwanzilishi wa michezo ya maigizo yenye mwendelezo, yaani series, ambayo hii leo taifa linajivunia. Urithi wake katika sanaa utadumu vizazi hata vizazi.